Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Awali ya yote, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulingana na wakati tulionao, ni vema nikatumia fursa hii kuzungumza katika munasaba huu kupitia hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad, halafu itoshe kuwa ni sehemu ya kwenda kuziba mianya na kurekebisha pale palipoharibika katika maisha yetu, kwa mazingatio kwamba tunafahamu kwa nini tumekutana katika ibada hii au jambo hili adhimu. Lakini kabla ya kusoma hadithi hiyo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni vema tukaanza na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema kwamba alladhina kafaru wasaddu an sabilillah adalla a'malahum, kwamba na wale ambao ni makafiri na hawakuishia ukafiri wao wao wenyewe, bali wasaddu an sabilillah, na wakawaziwia wengine kutokumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakawaziwia wengine kwa utashi wao kutofuata utaratibu wa maisha aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, adalla a'maluhum, basi matendo yao hayo yamepotea. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale ambao waliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakaamini juu ya unabii na utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wakaamini kwamba kuna maisha mengine yatakayokuja baada ya mtu kuwa umemaliza maisha yako haya ya dunia haya. Waamilu salihati, na wakafanya yaliyokuwa mema, kaffara anhum sayiatihim wa aslaha baluhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafutia makosa yao na madhambi yao, lakini pia atawasawazishia na kuwarekebishia yale yote yanayohusika na mfumo wa maisha yao. Dhalika bi anna alladhina kafaru ittaba'u al-batila wa anna alladhina amanu ittaba'u al-haqqa min rabbihim. Kwa nini wametofautishwa malipo yao? Ni kwa sababu hawa waliokufuru waliamua kufata matamanio ya nafsi zao na akili zao, na wakawaona wale wengine wanaofanya mambo ya kheri ni watu ambao hawafai na wakawaziwia. Lakini hawa walioamini waliamua kufata misingi ya Mwenyezi Mungu na maisha yao yakawa ni mazuri, kwa sababu walifata utaratibu wa maisha waliowekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ukija katika hadithi ambayo niliyokusudia kuisoma, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Anasema, inna dunya hulwatun khadra wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhiru kaifa ta'malun fattaqu dunya wattaqu nisaa fa inna awwala fitnata bani israila kanat fi nisa. Anasema hakika dunia mfano wake ni kama vile mfano wa mazao ambayo yamepata mvua nzuri, yakapata maji mazuri na hatimaye yakawa ni kijani kibichi.
Inna dunya hulwatun khadra, hakika dunia mfano wake ni kama vile mfano wa mazao yaliyopata kijani kibichi. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalieni katika mfumo wa maisha haya, mtakuwa mnapishana pishana, kwamba walikuwepo waliopita kabla yetu, leo tumeyasikia majina tumeyataja, na hatimaye tupo sisi ambao tunataja majina yao, na kesho na sisi tutakuwa hatupo, kila mmoja kwa namna yake atakavyoondoka, ili kumpisha mwingine atakayekuja. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhiru kaifa ta'malun, basi tazameni mnaishije katika dunia hiyo, nini mnafanya katika dunia hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye atakayeishi duniani kwa utashi wa nafsi yake na kwa kufata matakwa ya sheitani, fa innal jahima hiya al-ma'wa, moto ndio nini? Ndio mafikio yake. Ama yule ambaye atakaishi katika dunia hii na akaamua kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni dhulma, au mchukii mtu, au mfanyii mtu husda, au mtuhumu mtu tuhuma za uongo, au wibi wake za watu, ukiamini kabisa kwamba haya maisha baadaye yanakuja kufanyaje, yanakuja kuondoka na unawapisha wengine. Fa innal jannata hiya al-ma'wa, hakika pepo ndio nini? Ndio mafikio yako. Sasa fa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhiru kaifa ta'malun, Mwenyezi Mungu atakupishanisheni mtaondoka. Alikuweko Bamnabu hapa, alikuweko mzee Maango, alikuweko mzee Mtima hapa, alikuweko mzee Abdallah Makapo. Umeona? Wote leo hawapo, tupo sisi, na kila mmoja alikuwa na sifa yake. Tumefahamiana vizuri? Moja kati ya sifa alizokuwa nazo mzee Maango, akisalisha tarawih pumzi moja unasikia wala dhalin, amin, mnakwenda mnainuka. Futari iwe umeshiba haujashiba, utakwenda na utafanyaje? Na utamaliza tarawih. Sasa kila mmoja alikuwa na sifa yake. Mzee Bamnabu hapa alikuwa ni mcheshi, haupiti isipokuwa atakusalimia tu. Hakuna kitakachotokea kwa mtu, lazima atakuwa alishiriki. Tumefahamiana? Kuna watu leo hawaoni wenzao wakipata janga isipokuwa kujitenga nao, wala hata kuulizia, wala hata kufanyaje, wala hata kuulizia, lakini kana kwamba jambo lile halimuhusu. Sasa huu sio Uislamu. Fa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhiru kaifa ta'malun. Fattaqu dunya wattaqu nisa, iepukeni sana dunia na epukeni sana wanawake. Fa inna awwala fitnata bani Israila kanat fi nisa, fitna ya kwanza waliopewa wana Israeli na kulaaniwa ilianza kwa nani? Ilianza kwa wanawake.
La shaka fi, la shaka fi.
Kwa nini? Inna Allaha qad khalaqa bani adama ala tabaqatin shatta, Mwenyezi Mungu amewaumba wanadamu kwa matabaka tofauti tofauti. Faminhum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafira, yuko anayezaliwa akiwa ni kafiri na anaishi kikafiri kafiri na anafariki akiwa ni nani? Akiwa ni kafiri. Wa minhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan, na yuko anayezaliwa akiwa ni mwaminio, baba na mama ni waaminio, wazuri, wanasali, wanatekeleza mambo yote ya Kiislamu, na yeye anaishi hivyo akiwa ni mwaminio, na mwisho wa kufariki anafariki akiwa ni nani? Akiwa ni mwaminio. Wa minhum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu mu'minan, na yuko anayezaliwa akiwa ni kafiri, anaishi akiwa ni kafiri, na mwisho wa siku anafariki akiwa ni nani? Akiwa ni mwaminio. Wa minhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran, na yuko anayezaliwa akiwa ni muumini na anaishi akiwa ni mwaminio, lakini mwisho wa siku anafariki akiwa ni nani? Akiwa ni kafiri. Al-umuru bi khawatimi, mambo huhesabika mwishoni. Usikate tamaa kwa madhambi uliyoyafanya. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ardi uiddat lilmuttaqin.
Na fanyeni haraka zaidi kumtaka msamaha Mola wenu. Kila mmoja ana madhambi yake hapa, bali insanu ala nafsihi basira. Ukikaa ukajikagua unagundua kwamba ulishawahi kuiba mke wa mtu, ulishawahi kumzini mke wa mtu, ulishawahi kumdhulumu mtu, ulishawahi kumtuhumu mtu uongo, ulishawahi kumzulia mtu, ulishawahi kumfanyia mtu husna. Mwenyewe ukikaa unajua, unajitathmini. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ardi uiddat lilmuttaqin. Fanyeni haraka zaidi kumtaka msamaha Mola wenu. Ukubwa wa pepo ni sawasawa na mbingu na ardhi, imeandaliwa sio kwa kila mtu, ni kwa wale ambao wanaomcha nani? Wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.